Sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Mtu ameshakufa, alikuwepo hapa hapa duniani, alipata muda wa kuwepo duniani wa kumtumikia kama ana imani hiyo ya Mungu wake. Leo wewe unajipa dhima ya kwenda sijui na kwenda kumhijia mtu, sijui kumhijia nani, aliyekufa kafa mzee.
Katika maisha yako uliwahi kujifunza kuogelea japo mara moja, japo siku moja?
Mara moja.
Akamwambia hapana, mimi sijui kuogelea na wala sijajifunza.
Haya, kiko wapi?
Akamwambia basi una 100% ya kifo chako cha leo.
Nichi tisina ticha.
Rashid. Na huyu ndugu yetu ana itikadi za kimagharibi. Anachokifanya baba hapa kiko sahihi kabisa kabisa. Ujue lazima ujue kuna duniani na kuna kesho akhera. Lazima ujue.
Huwezi kutoa mzigo mbele hawa wapinzani wangu. Twende baba.
Sasa wewe unasemaga kwamba kila jambo liwe wazi.
Oh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bosi wangu.
Ndio.
Karibu keti.
Asante sana. Asante sana. Haya.
Basi nilivyoona muda unazidi kwenda nikaona pengine umebanwa.
Nisiweze kusema kama ni mabano acha, lakini kulikuwa na mambo kadhaa ambayo nilitakiwa niyaweke sawa kiroho kabla ya kuja huku.
Basi mithali umeshafika.
Ndio bwana.
Mimi nadhani kama wasemavyo wazungu, do not beat about the bush, go straight to the point. Twende tu katika swala lenyewe.
Ndio bwana.
Ni jambo gani specifically?
Aha. Sadiki, wewe ni mwanasheria wangu wa mambo yangu mengi sana.
Exactly.
Ingawa katika familia yangu hakuna hata mtu mmoja anayekufahamu.
Sawa sawa.
Lakini kwa hili nimeona bado wewe ndio mtu sahihi. Ndio maana nimekuja.
Hilo la kutofahamika katika familia, mimi nadhani nilikuwa ni utekelezaji wa utashi wako wewe mwenyewe tu, kwa sababu masuala yote ya kisheria yanategemeana na utashi. Utashi wako kwangu mimi ni amri. Hiki ninatekeleza ulichokitaka mwenyewe, ukipenda kuliweka wazi katika familia yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu na mimi katika kutunza ile integrity tuliyoijenga baina yetu, siwezi kuliweka wazi kwa mtu yoyote, ingawa ni kweli kila kitu chako lazima kipitie mikononi mwangu, na kwa hilo kwa kweli nalithamini, ingawa bado hujaniweka wazi swala lenyewe hasa ni lipi.
Ndio bwana. Sawa sawa. Aha, swala lenyewe mimi ninaelewa na wewe bwana unaelewa kila kitu changu.
Naam,
Kila ninachokimiliki wewe unakielewa.
ndio.
Sasa bwana, mimi nimekuja nataka kuandika wasia.
Oh,
Nataka kuandika wasia kuhusu au kulingana na kila ninachokimiliki.
okay.
Hiyo ndio nia yangu kubwa.
Actually si jambo baya, ni jambo zuri, na kwa sababu karibu mikataba yote tulioingia mimi na wewe hapa ofisini na nakala zake, nadhani itakuwa si kazi ngumu sana.
Ndio bwana. Ndio. Na ndio maana mimi nimekuja kwako.
Aha, labda tu ungeniweka wazi kazi hiyo nataka tuifanye lini?
Nataka ianze sasa hivi.
You mean right now?
Tuifanye sasa hivi.
Okay. Oh.
Na ndio maana mimi kama nilichelewa kidogo kwa sababu ya kufanya shughuli nyingine chote sio kwa mbele, ili jambo hili liwe la mwisho. Na hata tukimalisha usiku wa saa 8 au usiku wa saa ngapi itakuwa sawa sawa.
That's it. There is no reason to waste time. Let's do it. Let's get started. Nadhani kuna nakala kadhaa hapa tunaweza tukachukua as a copy ama as a model ama a template tukaifanya hiyo kazi. Kwako wewe hakuna kinachoweza kushindikana.
Nashukuru sana.
Yaani sitakuwaje mzee wangu?
Namna hakuna, nitafanyaje?
Sasa mnachanga shanga nini? Hakuna cha Musa, tena umefanya vizuri sana kuniita mbele ya huyu anajifanya yeye kinyozi, anajua kunyoa, kumbe yeye mwenyewe hata kujinyoa nywele zake za kisogoni hawezi. Ye, ila bebe nangu. Halafu ni hivi, siwezi kuendelea na kikao. Sioni sababu, kwa sababu kikao chenu akizungumzii kuhusiana na kodi yangu ya nyumba. What is this? Na wewe ndo dalali. Sasa samani Bwana Musa, na maneno haya mawili, nataka kodi yangu ya nyumba, ama kama kinyume cha hapo, naomba katoe nguo zake ndani ya nyumba, vyombo vyake vyote akatoe kule, sitaki kuviona.
Ndio. Mawili.
Vyombo vyake vyote akatoe kwenye nyumba yangu, sitaki kuviona tafadhali. Wewe ndo dalali, unaelewa vizuri? Mnisoma eh?
Ndio.
Namaanisha kwamba siwezi kufuga paka ndani ya nyumba na namlisha vyakula tu na nilipa mishavu kwa raha zake, halafu ninashindwa kukamata hata panya. What is this my friend? Kwani ile nyumba mali babu yako? Nyumba sio sababu yako bwana. Ile nyumba nimejenga kwa nguvu zangu. Nimejenga hivi hicho tofali shilingi 350. Wote zaliwa. Acha ujinga bwana, naomba kodi yangu ya nyumba. Wewe mpumbavu nini? Ila bebe nangu. Lekanaga na neno yangu. Ye.
Mzee Kingwendu, mimi naomba univumilie kidogo. Yaani sina muda mrefu, nitakupatia tu kodi yako.
Nishakuvumilia mara ngapi? Eh? Nishakuvumilia mara ngapi? Unajua mimi nimejenga ile nyumba kwa gharama gani? Nyumba nimejenga kipindi hicho tofali shilingi 350. Mpaka leo umeikuta iko pale. Halafu wewe bado unachelewesha kodi yangu ya nyumba, unataka kuleta muda unaotaka wewe mwenyewe. Inahusu.
Musa, ongea naye basi.
Japo mimi sina cha kuongea naye bwana. Maana kashakuja na jazba, eh? Hata ukimshusha utamshushaje bwana? Eh? Bwana Kingwendu. Samia wewe nenda afu mtaongea naye kijana. Yatamalizika tu.
Sasa mbona mpaka sasa hivi hajanipa kodi yangu? Alafu na usiingilie mambo, wewe ndo dalali.
Ndio.
Alafu naifanya nyolo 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 nyolo. Kofia kaba kule mchuzi una wazimu.
Sawa.
Wewe bwege, ni naomba kodi yangu samahani. Kinyume cha hapo ahame. Musa, tuheshimiane.
Ndio. Haina shida.
Naomba hela yangu.
Sawa.
Wakajibu zao na wazimu, nataka hela yangu bwegeni.
Ndo hali halisi.
Unaniangalia? Hey! Bwana Musa, kwanza umefanya vizuri sana kuniita mbele ya huyu mweu. Huyu mweu anajifanya yeye kinyozi mjanja, anajua kunyoa mitindo, kumbe yeye mwenyewe anashindwa hata kujinyoa nywele zake za kisogoni.
Sasa Bwana Kingwendu, hebu kaa chini basi tuongee.
Ili iweje? Sina muda kupoteza, kwa sababu huyu bwana ameniahidi kabla jua halijazama atanipa pesa yangu. Haya, iko wapi?
Pesa hakuna.
Hey.
Naam.
Bwana Yasini, Swaiba, habari za siku ndugu yangu?
Swaiba. Salama za miaka tele. E bana, upo mji huu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nipo baba, nipo mji huu. Haya tena ilikuwaje ndugu yangu na wewe mbona unakuona uko hapa?
Bwana?
Kwanza niseme za siku nzuri kidogo na mbaya kidogo.
Ndio. Ndio.
Nzuri kidogo kwa sababu Mwenyezi Mungu bado anaturuzuku pumzi.
Inshallah.
Tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio maana yake.
Lakini mbaya kidogo, kijana wangu hana pesa.
Huyu kijana wako?
Ndugu wake Rajabu huyu.
We masiara we. Sasa mbona hujasema kama kuna nasaba inamkuta swaiba wangu?
Oh yeah. Turudi katika stori yetu
Mm.
ya yule mzee wa Arman Mayele.
Ni hatari. Yule ni mtu ni hatari.
Kaka, hivi unaona magoli yake? Hizi tiktaka zile. Kweli.
Lazima apige pa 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 yeah.
Kaweka.
Pa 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 yeah.
Kaweka.
Alafu
Yule mwamba kabisa ujue. Zile tiktaka mimi ndo zinachanganya, anafungaje magoli magumu hivi ile.
ndio ukijua kuna utofauti wa mchezaji na dhasa.
Tumewekwa wachezaji kama kina Mohamed Hussein.
Mm?
Sio kama huyu.
Ah, huyu aneta. Na ndio maana leo nimevaa hivi. Nawakilisha. Lakini mambo haya mwambie baba.
Bwana nchi. Wewe utasikia wewe kaswali.
Utasikia kaswali. Yale dai.
Mzee wa principal. Oh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Chai kidogo, tangawizi nzuri.
Mnakunywa chai si chai? Mimi nishakunywa chai.
Sawa. Kwa hiyo baba, tuseme ndio unaondoka.
Ndio niko safarini, safari imeshaiva. Safari tayari.
Baba. Mimi mbona nilidhani unasafiri jioni tena ya train.
Jioni.
Na ungefanya utalii wa ndani.
Utalii wa ndani, unajua train njia yake kona kona zile ungeona milima, mabonde.
Unapita ma underground mule.
Nisafiri na treni jioni. Hivi mnajua nikipanda treni ya jioni, sawa? Itabidi nifike kesho.
Okay.
Na shughuli yenyewe ni kesho hiyo hiyo, natakiwa tayari niwe kwenye shughuli.
Ah, utakuwa umechelewa.
Tachelewa.
Kwa hiyo unasafiri bila mama.
Naondoka na mama yenu. Sasa sikilizeni. Nendeni mkamshalie mabegi mama yenu. Alafu muagane naye kabisa huko huko.
Sawa.
Sawa.
Nendeni sawa vipi sasa mnataka kutuchelewesha? Hii chai mtakuja kunywa, hebu nendeni bwana.
Sawa baba, sawa. Sawa.
Nendeni.
Tumekuelewa.
Baba.
Twende baba, twende. Haya baba, sawa.
Hivi mimi na watoto na maushausha.
Sikujua kama nyewe mnafahamiana.
Hakijaribika kitu. Utanipa lini pesa yangu?
Nimjibie hilo. Huyu bwana atakupa hela yako baada ya mwezi mmoja.
Okay.
Atakuwa amekulipa deni lako lote. Na mimi namchukulia dhamana.
Oh, sawa sawa sawa.
Nitamchukulia dhamana hiyo.
Sawa. Yusufu, uwe mpambanaji sana. Usije ukamharibia jina babako. Babako aliwatani sana ujue.
Sawa.
Acha utapeli utapeli bwana hapa mjini. Lipa kwa wakati. Haya maisha ndugu yangu. Sisi ndo Wazaramo hapa. Wazaramo halisi kabisa, tumezaliwa Dar es Salaam, ndo sisi wenye mji wetu. Utaniambia nini dogo? Uliza babako atakwambia huyu.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Hao ndio wenyewe bwana.
Sisi ndo wajanja wa zamani. Tumeiba vitambaa vya Igo long time, kipindi vitambaa vya Igo. Unapiga vitambaa vya Igo hivi tunaiba hivi. Kiboko msheli kule na nini? What is this bwana? Bwana poa swali wangu.
Bwana, tunashukuru Mungu.
Asante.
Tutafutane bwana.
Mwambie kijana wako awe na hekima na busara.
Hana tabu, hana tabu, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay bwana.
Bwana Kingwendu unitafute. Miaka mingi ndugu yangu.
Usijali baba. Usijali baba. Usijali baba.
Haya inshallah.
Haya bwana Kingwendu.
Mwenyezi Mungu alifanyie wepesi hili jambo.
Baada ya mwezi mmoja basi iwe hivyo, sawa bwana?
Sawa bwana.
Haya bwana Kingwendu.
Haina shida. Okay.
Haya.
Jamani mimi nimepita tu na kijisafari changu.
Haya inshallah. Inshallah.
Haya.
Inshallah.
Bana. Jitahidi.
Hebu harakisheni basi amani. Unajua mimi nakutemegea wewe, huyo kaka yako wewe ana mambo mengi bwana.
Au muite mama. Muite mama. Kamuite mama bi mkubwa. Haina shida. Mama fanya basi. Rashid, harakisheni jamani. Halo.
Sasa huyo mama yenu hii safari si anajua. Na mimi si nilishaenda kwenda kumuimbisha.
Sasa hujamshika mkono? Kasema anakuja sasa. Kasema anakuja.
Hebu harakisheni jamaa.
Ndio hivi tunakuja baba.
Kama mnamwashotoka bana.
Huyu kalipita. Kalipita au? Mimi sijui.
Nani?
Kalipita.
Baba nani? Kalapita.
Huyu. Wewe umesema wewe, umesema mimi. Wewe.
Ndo Kalapita.
Huyu. Huyu.
Wewe Amani. Amani.
Ndio.
Wewe unaitwa Kalapita kumbe.
Hilo hilo baba. Kwani Kalipita ni yeye au mimi?
Sasa nyinyi haya majina haya yasiokuwa na kichwa wala mkia yanawasaidia nini? Mnaisha mkapatwa na matatizo watu wakashindwa kuwatambua. Umepewa jina lako kabisa, unakwenda kujipasika jina Kalapita. Kwa hiyo huko anaitwa Kalapita huko.
Tuweke wapi mzigo?
Baba tuweke wapi mzigo?
Nendeni wekeni huko.
Huku ndo kuzuri.
Huko ndo hivyo hivyo.
Sawa sawa tu. Kote sawa tu.
Huko ndo huko.
Kalapita.
Yaani ukiwa mzee.
Unajua Tanga ni mbali sana. Au mimi nataka mimi nifike usiku?
Sawa sawa. Basi imeisha
Basi baba hatari.
Kalia chuma.
tayari. Ngoja mama atoke.
Kalia chuma.
Ila mimi nataka ukiwa mzee wewe kama jamaa yako. Kwa nini? Ndio hivyo hivyo ukali ukali.
Hebu shukeni hapa.
Wewe Kefas. Kefas. Wewe Kefas. Wewe, hebu njoo huku.
Naam bosi.
Njoo. Wewe ulikuwa wapi muda wote huo? Gari unaacha bila kunioshea na unajua mimi nataka niondoke hapa.
Mama alinipa majukumu kule kwenye mabanda ya kuku.
Hebu sikiliza, mimi nimechelewa. Nilikwambia safisha ile gari mara moja. Natakiwa nimuwahi mzee, anaondoka leo. Natakiwa niwahi pale, gari iko chafu pia. Haraka.
Sawa bosi.
Achana na hilo dude lako hapo. Alafu nataka kuna jukumu lingine nitakupa huku.
Oh, Mzee Musa, asalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Ah.
Mbona uko hapa wewe? Wewe jana umekuja hapa umenihakikishia kwamba bwana mimi nakwenda kufanya biashara. Ah, biashara gani?
Kwani uongo Mzee Musa, mimi biashara sifanyi? Mimi nangoja lazima nifanye biashara. Lazima nifanye biashara.
Wewe biashara gani utafanya wakati wewe au ya kusakanyoka kwa miguu?
Ah, Mzee Musa, mimi bana nimepita hapa nikukuja kupa shukrani zangu. Kiukweli tukio la jana jinsi ulivyonisaidia kwa ule mzee alivyokuwa moto na ukalitengeneza basi bila yani nashukuru sana mzee wangu. Ah, umeniokoa, yani umeniokoa. Nimeridhika sana nafsi yangu.
Mimi niseme tu kwa shukrani ni vizuri, lakini mimi ninachotaka wewe ufanye kwa vitendo, ufanye kazi, sio ungoje huruma kwa watu. Utafeli wewe. Umenielewa?
Kweli.
Utafeli.
Kweli.
Lakini nikwambie tena, wewe umeniharibia CV zangu zote kwa hawa madalali wenzangu. Hawa madalali wenzangu tena wananiona mimi sio mtu kabisa. Kabisa kabisa. Tena mimi ninachosema sasa hivi, bora wewe uondoke, uende zako.
Lakini Mzee Musa, mimi nakuahidi sitokuangusha. Nipe ndio mwezi mmoja, mimi biashara mimi nifanye. Haya bwana, siku njema mzee wangu.
Mtu nakuja tu na wewe shukrani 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 yani. Mimi unakuniharibia mambo yangu kabisa bwana.
Baba, Ha?
Naam.
Vipi? Mbona bado uko hapa?
Bwana.
Na mimi nilitegemea nitakuta mmetoka, nakimbia haraka haraka, najua nitawakuta angalau mko getini.
Haya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Vipi ya?
Ah, kheri, kwema.
Kwema, mbona uko hapa nategemea ungesafiri na mzee?
Ah, sikupanga kwenda. Ah, aliniambia twende, lakini mimi sijisikii vizuri.
Ah, hujisikii vizuri.
Kwa hiyo yeye sasa akawa amesisitiza kwamba lazima aende, nikamwambia sawa.
Sasa mashaka haya, maana wewe unajua yule macho yake hayaoni vizuri mbele. Hayaoni mbali. Na daktari ashamwambia kwamba asiendeshe gari kwa muda mrefu, safari ndefu. Sasa hii itakuwaje hii?
Tanga hapa. Eh? Ataweza tu kufika.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze